Klabu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam imeachana na winga wake Jesus Moloko, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye amefungua rasmi mlango kwa Augustine Okrah kuitumikia timu hiyo baada ya kujiunga nayo kwenye dirisha dogo la usajili. Moloko anaachana na Yanga akiwa ametumikia kwa misimu miwili na nusu tangu alipojiunga nayo mnamo Agosti mwaka 2021. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa katika gazeti la Mwananchi, imeelezea kuwa habari za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Yanga zimefichua kuwa mchezaji huyo tayari ameshapewa barua yake ya kuvunjiwa mkataba baada ya kufikia makubaliano na klabu hiyo ya Yanga. Moloko anaondoka Yanga akiwa amefanikiwa kushinda mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mawili ya kombe la shirikisho la Azam, lakini pia mawili ya ngao ya jamii. Mchezaji huyo pia alikuwemo katika kikosi cha Yanga kilichotinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, wakikosa kombe dhidi ya USM Alger. Inaripotiwa kwamba uamuzi wa Yanga kuachana na Moloko umechangiwa na mapendekezo ya kocha Miguel Gamondi, ambaye inaonekana mchezaji huyo hayuko katika mipango yake. Ukiondoa Moloko, inadaiwa pia kuwa Yanga iko mbioni kuachana na mshambuliaji Hafidh Konkoni. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.